Ambayo inaniumaga sana.
Naomba ushare. Please share, please, please. We need to know. Tunapenda hizo story.
Nimepaka makeup nitalia.
Usilie, kuna tissue tutakupa. Kwa sababu yeah, that's really breaking news. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuhisi wewe umeolewa. Na kwa nini ulitoka kwenye ndoa? Kuna ugumu gani kwenye ndoa? Ili tunaotaka kuingia tujiandae.
Hivyo yani mimi nilishaolewa, nilikuwa na mwanamume wangu alinitolea barua kabisa, akalipa mahari kwa sababu mahari yangu mimi nilikuwa nataka misahafu. Diva, napenda mambo yangu yote ya kiuni, lakini mwisho wa siku namuogopa Mwenyezi Mungu sana, nina hofu kubwa na Mungu. Kwa hiyo alilipa mahari yangu, haikuwa hela nyingi, alitoa misahafu na majuzuu, yakaenda msikitini na mikeka. Nikaolewa, lakini bahati mbaya yani sikuweza kukaa katika hiyo ndoa sababu ilikuwa ina misukosuko sana. Nilikuwa na vita kubwa na mamangu mkwe. Mambo yalikuwa mengi, alafu pia mwanamume naye yani alikuwa na mambo ya ajabu, yani alikuwa na amani, naongea kitu kama hiko. Kwa hiyo nikaja kukuta vitu vingi, nilifumania mambo mengi niko ndani ya saba, yani hata saba sikumaliza. Kwa hiyo ndani ya mwezi huo mimi niliondoka nyumbani. Japokuwa wazazi wangu walinikataa, hawakutaka nirudi nyumbani, ila nikafight kukaa kwa marafiki zangu, nikafuatilia kwenda BAKWATA. Nikafuatilia BAKWATA, kutaka taraka, BAKWATA wakamuita mara tatu kumwandikia nani wito, akuja barua ya tatu wakanipa niende mahakamani, mahakamani kumuita ili aje kutoa taraka, lakini hakuwahi kufika kwa sababu mimi nilikuwa na ushahidi kabisa kwenye simu.
Kwa hiyo ilikuwaje ukapewa talaka yako?
Hakunipa mpaka leo mimi sikuachi, yani sijapata talaka yangu.
Kwa kisheria ni mke wa mtu.
Ya kisheria ni mwanamke wa mtu.
Okay.
Hakunipa taraka na hata vile vyeti vya ndoa hanavyo yeye, huwaga namsumbuaga sana kwa ajili ya kutaka.
Pole.
Ya na ananifanyia sana fujo, lakini sina makosa kwa hapo. Na ninakuwaga na hofu kitu kama hiko, nahisi kama Mwenyezi Mungu anaweza akanipa laana, lakini yeye ndo naona amenikosea sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu.
Pole. Pole.
Sikuogopa Diva, nilisimama mahakamani na kuwaonyesha ule ushahidi niliouona kwenye simu.
Pole.
Diva najua umjui alimuoa ni nani.
Hapana.
Kuna msanii anaitwa Big Y kwa wanaomjua.
Hapana, alonioa ni Abduli.
So Big Y.
Hapana, huyo mtu
Big Y
Abduli ndo nani?
anaitwa Abduli. Alikuwa tu mwanamume wangu kawaida hivyo basi. Alionioa mimi.
lakini umekaa naye kwa muda sana.
Ya, tulikaa kwa muda.
Muda gani?
Kama miaka 4 hivi.
Pole.
Ya.
So ikaweje ukapata mtu mwingine na mmekaa naye kwa muda gani?
Kwa sababu huyo mwanamume ambaye alionioa nilikaa naye ndani ya yani mahusiano yetu ya kawaida yalikuwa miezi 8. Ukweli ni kwamba nilifanya makosa kukubali kuolewa naye kwa sababu nilikuwa sijui tabia zake.
Huyo achana na huyo sasa hivi.
Wa sasa hivi? Okay, wa sasa hivi naye nilikuwa natembea naye chini kwa chini toka 2017 mpaka sasa hivi tuna miaka 5.
Kwa kisheria kama mmeoana tena.
Ni kama tumeoana.
Lakini kwa sababu tayari una ndoa, so it's very complicated. Your love life is complicated. Very complicated. Pole sana.
Lovey Dovey.